Because of how the witch doctors are talking about this.
Ni kwa sababu washirikina na waganga wa kienyeji, wachawi wanayazungumzia.
As you know, I am an East African. I've been here for over 30 years.
Unajua mimi ni raia, ni mmoja kati ya wenyeji wa Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 30.
And it is always our task as gospel preachers to come against superstition and witchcraft.
Na sisi kama wahubiri wa Injili ni wajibu wetu mara zote kusimama kinyume na ushirikina na uchawi.
When a witch doctor is saying, if I can get the genitals or the hair of an albino, I can do this and that for you, we will expose that lie.
Unajua kama mganga ama mshirikina anaposema nikipata viungo vya albino vitanifanya kuwa tajiri, sisi kazi yetu ni kusimama kinyume na hayo.
And personally, I want to say it is a shame how the witch doctors have been going after the albino community in Tanzania.
Lakini naomba niseme ni aibu na ni fedhea kwa waganga wa kienyeji na washirikina ambao wanadhani ya kwamba viungo vya mwanadamu hasa huyo mwenye ualbino vinaweza vikaleta utajiri au mafanikio.
And we stand with them like we stand with any minority.
Na mimi naomba niseme tunasimama sisi na watu wote wenye ualbino kama tunavyoweza kusimama na kundi jingine lolote lisilo na utetezi.
And it's only the light of the gospel that can expose such superstition and such bad things that are being spread in the nation.
Na naomba niwaambie ni nuru ya Injili peke yake inayoweza ikaangazia uovu huo na kuuzuia, tofauti na kitu kingine chochote.
So to answer your question, we are of course going to address witchcraft.
Kwa hiyo kujibu swali lako, ukweli ni kwamba tunakwenda kushughulika na ushirikina.
We are disciples of Jesus and we cast out demons.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu na moja ya wajibu wetu ni kukanyaga na kukemea pepo.
And